Hilo folder baada hilo folder lilokutumia baada ya kulidownload ni ile hapa. Utakuja hapa utali unzip. Ile na KB 60 mia ngapi hiyo, 660, 622. Baada ya kuunzip utakuja utakliki ndani, utakuta ile folder hapa. Baadaye utaliklik nalo. Baada ya hapo kulikliki unaona ninavyofanya, utakuja hivi. Alafu utakliki hii backspace, alafu utaandika cmd, alafu utakliki enter, itakuja hivi, alafu utaandika python manage.py run server. Unaona eh? Baada ya hapo utakliki enter. Ikiwa ina run hiyo server, kwenye hilo file kuna ki folder, kuna kifaili kimeandikwa hivi, kimeandikwa username and password, hichi hapa, nacho utakliki. Baada ya kukliki utaona kuna username na password. Utakuja kutangalia kama server ili run, na kuja una copy hii hichi hapa, unaona hichi, hii starting development server, una copy hichi na una highlight alafu control C, alafu nakuja kwenye C, kwenye nani hapa, alafu kwenye hiyo browser, alafu una click unaiweka, alafu na click enter. Sasa huku hivi ilikuwa ina run ile kwako itakuja hapa hivi, itakuja hivi kwenye ile nani hapo, kuna huyu mtu anaitwa admin na kuna huyu cashier. Cashier ni mtu wa kawaida, alafu admin ni mtu ni yule admin. Kwa hiyo utakuja hapo utakliki mfano admin, utaklik enter, utacopy hizo password na username, utaklik enter, itaingia hapa. Sasa hapo ndo utafanya mambo yako kwa hatua ya awali. Kwa hatua awali ndo hapo tulipofikia. Ukiamua kukliki kule cashier ndio hivyo hivyo, cashier na dashboard yake. Lakini tutaendelea huko mbeleni. Hii ni hatua awali ili kwamba wakihitaji tu ku present. Asante sana.